Kuna changamoto ya watu kujipima kwa kutumia vidole, kwamba mwili una joto, naumwa malaria, anaenda duka la dawa, ananunua dawa, anameza bila kupima. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu hiyo kwamba twende hospitali tukapime ili tujue kiwango cha wadudu ambao tuko nao, lakini tupate ushauri sahihi wa madaktari. Lakini bado kuna watu wanaamini kwenye waganga wa kienyeji kwamba akijiona kwamba maana malaria wakati mwingine inaweza ikaja mtu kachoka au akaja kama vile anajikuta kama kalewalewa kichwa, malaria inaweza ikaja kichwa kikawa kinaumwa sana, mwingine akajiona kichwa kile, haya na wewe utakuwa na mashetani, wewe utakuwa nini, umerogwa. Lakini kila mjumbe ahakikishe wanafamilia wenye dalili za malaria wanawahi kwenye vituo vya afya, na kila mjumbe ahakikishe kwamba wajawazito wanahudhuria kliniki mapema. Hii nayo ni afua ambayo pia tuhimizane kuwaeleza watu wetu.
Wakiwa kwenye kikao kazi cha kwanza kwa kampeni hiyo, mkuu wa wilaya Mafia Aziza Ali Mangosongo ameeleza zaidi ya vyandarua 41,000 vitagaiwa kwenye kaya za wilaya Mafia, huku akiwahamasisha wananchi kujiandikisha ili wapatiwe vyandarua vya kujikinga na malaria na mpango mkakati wa wilaya Mafia ifikapo 2027 kutokomeza kabisa ugonjwa huo.
Takwimu za awali zinaonyesha takriban vyandarua 41,389 vinatarajiwa kugawiwa kwa zaidi ya kaya 20,041 zenye watu 72,242. Takwimu hizi zinaweza kubadilika baada ya zoezi la uandikishaji wa kaya. Hivyo napenda nisisitize, muhamasishe wananchi wote wajiandikishe. Takwimu ni hizi, lakini na uhakika kwamba zitaongezeka hapo kama ambavyo tumesema, wajiandikishe ili wapatiwe vyandarua ambavyo vinaweza wakajikinga na mbu waenezao ugonjwa huu wa malaria ili tufikie lengo la zero zero malaria ifikapo mwaka 2030. Lakini vile vile tunaendelea kusisitiza watoto kuto kucheza kwenye mabwawa, kuto kucheza kwenye sehemu ambazo zimetuama maji. Lakini vile vile tuna mpango wa kutengeneza mifereji katika sehemu ambazo maji yametuama ili maji yale yaweze kutoka. Niendelee kusisitiza kuwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imehakikisha vituo vya kutolea huduma za afya kwa umma vinakuwa na vitendanishi kwa ajili ya uchunguzi wa malaria na dawa za matibabu ya malaria muda wote. Tusitumie vile vyandarua kwa matumizi yasiyofaa. Tunatumia vyandarua vile, mtu anafuga kuku anawekea vyandarua ili vifaranga visitoke. Hiyo kitu hatutaivumilia kwa awamu hii. Lakini vile vile wengine wanawekea bustani kama ambavyo umesema, lakini huku sisi tuko kwenye ukanda wa samaki, wasije wakatumia vyandarua vile kwenda navyo kufanya nini, kuvulia dagaa. Kwa hiyo hiyo yote hiyo tunaendelea kuhimizana. Kila mjumbe wa kikao hiki ahakikishe wanajamii wanashiriki katika kuharibu mazalia ya mbu kwa kufukia madimbwi, kusafisha mifereji, kuweka mazingira safi na kuondoa maji yanayotuama ili kudhibiti malaria. Lakini kila mjumbe ahakikishe wanafamilia wenye dalili za malaria wanawahi kwenye vituo vya afya.
Mbali na hayo, mwakilishi kutoka Wizara ya Afya January Bonaventure na mwakilishi kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI wamewasihi viongozi wa wilaya na halmashauri ya Mafia kutoa hamasa kwa wananchi juu ya kujitokeza kwenye kampeni hiyo, pamoja na kueleza serikali imejizatiti ifikapo 2030 kutokomeza kabisa ugonjwa wa malaria nchini.
Awali ya yote, Wizara ya Afya pamoja na wenzetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeleta programu hii ya ugawaji wa vyandarua bila malipo katika kaya kwa lengo moja tu la kuweza kutokomeza ugonjwa huu wa malaria ambao unaonekana ni tatizo kwa jamii zetu. Hivyo tunaomba muupokee na tuutekeleze na tuusimamie ipasavyo. Ndio maana pia tumealika viongozi mbalimbali, lakini kikubwa, Mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya, hamasa kwa wananchi wetu iwe kubwa ili thamani ya kazi inayofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iweze kuwafikia wanyonge na iweze kumnufaisha kila mmoja. Tamka tu kwamba takriban vyandarua 41,389 ambavyo vinatarajiwa kugawiwa kwa taarifa za awali, japo zinaweza zikaongezeka baada ya zoezi la usajili, ambazo zinagharimu takribani milioni 827, kwa sababu tunasema chandarua kimoja kinagharimu takribani 20,000. Kwa hiyo tunaona ni mradi mkubwa, lakini kwa kuangalia tunaona kama ni vyandarua, lakini ni mradi mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ametuletea sisi wana Mafia, tupokee na tumfanyie kazi ili tuweze kutokomeza maambukizi haya ya ugonjwa wa malaria na hatimaye jamii yetu iweze kuishughulika basi na shughuli zingine za kuiletea maendeleo nchi yetu, na hususan tukizidi kujikita zaidi kwenye hata dira ambayo juzi Mheshimiwa Rais ameizindua.
Mpaka sasa hivi kiwango cha malaria ni takriban kwa nchi ni 8.1%. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo tumemove kutoka 18% ilikuwa ile malaria indicator survey ya 2022 ambayo ilikuwa kiwango cha 14.8% mpaka sasa hivi 8.1, tumepiga hatua kubwa sana. Na kwa namna hiyo sio tu kwa Tanzania nzima tumelenga kutokana na namna ambavyo nchi yetu inaenda, tunategemea kwamba kufikia mwaka 2030 basi tuwe na zero malaria, maana yake kwamba tusiwe na malaria kabisa, nchi yetu iwe free from malaria.
Katika kampeni hiyo viongozi mbalimbali wa mkoa wa Pwani na halmashauri ya wilaya Mafia wameshiriki, huku wakimpongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha kampeni hiyo na kuwaomba wananchi kutoa ushirikiano pale itakapoanza.
Mshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais, ambapo kila siku kukicha tunaona miradi mbalimbali ambayo inabuniwa na kuletwa, si Mafia tu peke yake na maeneo mengine, yani ile ambayo pia wengine bado hatujaweza kukaa na kuifikiri, lakini Mheshimiwa Rais yeye ameiona, ameifikiria na ameitafutia fedha na ameleta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo. Lengo ni kutoa huduma tu kwa wananchi, wananchi hao wawe katika hali ya afya, amani na usalama.
Kwa wananchi nafikiri wazipokee afua hizi ambazo zinaendelea kutekelezwa na serikali. Pia watambue lengo la mkoa, lengo la serikali pamoja na lengo la kidunia kwamba tunahitaji kutokomeza ugonjwa wa malaria, sio ugonjwa wa malaria tu, lakini magonjwa yote yanayoambukizwa na yasiyoambukizwa. Mafia unajua ni sehemu kidogo ambayo kama imejitenga. Kwa hiyo sasa nafikiri mojawapo ya mpango mkakati ni kuintegrate zile huduma za malaria pamoja na huduma zingine, lakini pia na kwa sababu tayari tumeshapokea viuadudu zaidi ya lita 3,000. Kwa hiyo ni kuendelea kuwasisitiza viongozi wa halmashauri pamoja na timu za usimamizi wa afya ngazi ya halmashauri kuendelea kusimamia vizuri hizi afua, hasa hizi afua mbili ambazo ni kampeni za ugawaji wa vyandarua pamoja na viuadudu.
Kumbuka, zero malaria inaanza na mimi. Chukua hatua kuitokomeza. Hadi.